Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameshiriki kongamano la wanawake wa Kiislamu leo Julai 5, 2024. Rais Samia ndiye mgeni rasmi katika kongamano hilo linalofanyika katika hoteli ya Golden Tulip visiwani Zanzibar.
Swala jingine ninalotaka kulizungumza ndugu zangu ni nafasi ya mwanamke katika jamii. Amesema vizuri sana Sheikh Mziwanda. Tukisoma historia ya Uislamu tunamuona mwanamke alivyotukuzwa na kupewa nafasi maalum, ingawa sasa katika utekelezaji mambo hayaendi sawa sawa. Upande mwingine wenzetu tulioumbwa nao hawawajibiki sawa sawa, lakini upande mwingine na sisi nasi tuna ya kwetu. Kwa hiyo kwenye utekelezaji mambo hayaendi sawa sawa, lakini kidini Mungu katupa nafasi kubwa sana wanawake. Tuna sura yetu peke yetu, wanaume hawana, wako kwenye jumla jumla tu hao. Lakini sisi tuna yetu peke yetu na miongozo ya kuolewa, ya kufanywaje, yote yako humo ndani. Ingawa wakati mwingine kuna aya nyingine tukiambiwa Lakini tumetukuzwa ndani ya Qurani tukufu. Tumetukuzwa na tumepewa majukumu pia, na Mungu alitupendelea kwenye Sura Al-Luqman aya ya 14. Mwenyezi Mungu anasema tumemuhusia mtu kwa wazazi wake wawili. Na Mtume Muhammad alipoulizwa katika wawili nani ni mheshimu zaidi, akasema mwanamke. Mara ya pili mamako, mara ya tatu mamako. Huo sio utukufu jamani? Lakini papo hapo tumepangiwa jukumu. Anasema wamehusiwa wazazi wawili, lakini mama amepewa jukumu la kuchukua mimba kwa udhaifu juu ya udhaifu. Tunajua tunapokuwa wajawazito, si ndio? Tapiko, kula udongo, kutafuna makaa, sijui wengine wanakula nini, sijui wengine kizunguzungu, wengine hivyo, damu inakauka hivyo. Miezi 9 ndani ya tumbo letu, na baada ya hapo kunyonyesha miaka 2 ndio tumwachishe ziwa. Wengine tunafikisha, wengine hatufikishi, lakini tunapotakiwa tuwafikishe ili tuwazae watoto wenye ehe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatuambia wanadamu tumshukuru yeye, lakini pia na wazazi wetu wawili. Anasema ni kwake yeye ndio marudio, kwa sababu kwake ndio marudio. Kwa hiyo hiyo ni amri ambayo tumepewa kwenye Surati Al-Luqman. Lakini katika aya hii Mwenyezi Mungu anatambua umuhimu wa wazazi wawili, lakini mwanamke ametamkwa kwa upekee wake. Nadhani maulama wataendelea kupata tafsiri ya aya hii ili tujifunze zaidi. Tukikutana tena mtakuja kutuchambulia. Mimi nimegusia gusia tu kwa hiyo mkipata naye mtakuja kutuchambulia. Lakini kwa upande mwingine katika Surati Al-Qasas aya ya 7 Mwenyezi Mungu anasema tulimfunulia mama yake Musa kwa kumwambia mnyonyeshe. Unajua Musa alivyozaliwa, sio alikuwa wanasakwa, watoto wa kiume wanasakwa, mama roho pa kuiweka anaitafuta, lakini Mwenyezi Mungu akamwambia mnyonyeshe. Lakini ukiona mambo yamezidi, basi kamweke baharini. Na ndicho alichofanya Musa, akaokotwa kwa wale wale wanaomsaka, wakamlea na baadaye akawa mtu mkubwa. Kwa hiyo sote tunajua ni huyo Musa alikuwa ni mtume ambaye alikuwa na mambo ya pekee pekee. Kwa hiyo katika hadithi nyingine iliyopokelewa na Bukhari na Muslim imeandikwa, na mwanamke ni mchunga wa nyumba ya mumewe na watoto wake, naye ataulizwa juu ya uchungaji. Sheikh Mziwanda akalisemea vizuri hili. Kwa hiyo tujue kwamba katika mawajibu tuliopangiwa na Mungu, hilo moja, kwamba sisi ni wachunga wa nyumba za waume zetu, na wale ambao hatuna waume tuko single mothers, ni wachunga wa nyumba zetu, sababu si tuko na watoto, ni wachunga wa nyumba zetu.
Na matendo ya watoto tutakuja kusimamishwa sisi tujibu ilikuwaje ili toto likawa hivi. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidini. Kama uko single mother huyawezi, tumeambiwa arrijala kawamuna, hata mjomba anaweza akakusimamia kwenye nyumba yako watoto wakaenda vizuri. Kama umechoka kukaa na mweza, basi mjomba mshirikishe, watusaidiane kwenye kulea watoto wetu. Na kuna eneo jingine mwanazuoni Ibrahim An-Nakhai yeye alisema mwanamke ni chuo chema, pindi akiandaliwa au ukimwandaa mwanamke akawa mwema, basi umeandaa jamii iliyokuwa njema. Na Sheikh Mziwanda ameyamaliza pia hayo. Yote haya yanaonyesha umuhimu wa mwanamke na wajibu wa mwanamke kwenye dunia hii. Ndugu Waislamu na ndugu washiriki, katika kuelekea maadhimisho haya ya mwaka mpya wa Kiislamu wa mwaka 1446, napenda kuwasihi kwa ujumla tuliopo hapa na wale wanaotufuatilia kwenye vyombo vya habari kwamba haya tuliofunzwa leo tuwe mabalozi wazuri wa kuyasambaza. Wengi tumeyasikia tuliomo, lakini wanaotuangalia na wenyewe wanasikia tunayoyasema hapa. Tuwe mabalozi wazuri wa kuyasambaza. Na nilikuwa namwambia Mwalimu Harun hapa, naambia Mwalimu Harun, sasa zile hotuba za Ijumaa misikitini, badala ya kumwelekea mwanamke tu, hebu sasa yasemwe haya, wanawake tusemwe kwa haya yaliyosemwa hapa, lakini na wajibu wa wenzetu nao usemwe ili kumpa raha huyo mwanamke aweze kufanya yale yanayotakiwa kufanya. Kabisa kabisa. Huwezi kutarajia mwanamke aamke asubuhi ahangaike, haendi ofisini, huyo ana mshahara wa kila mwezi, wengi wetu, ahangaike ajue watoto watakula nini, ajue watoto watakwendaje skuli, kinachoumwa ahangaike kukitibu, sijui afanye nini. Baba umetoka asubuhi, natoka mimi, natoka. Haya, unatoka lakini ndio mchele hakuna. Inshallah, inshallah, inshallah. Inshallah haingii chunguni. Unarudi jioni, na ukirudi unauliza changu kiko wapi? Unamtegemea mwanamke huyu afanyeje? Kwa hiyo yasemwe misikitini, Mwalimu Harun na Mufti, yasemwe. Manake ukisikiliza hotuba nyingi, angalau mimi nilipokuwa na utulivu hapa Zanzibar, hotuba nyingi wanawake mashetani, wanawake wanafanya hivi, wanawake wanafanya hivi. Lakini kuna mengi hapa ya kusemwa. Watu wanakunywa mapombe ovyo, hawaambiwi. Watu hawatunzi nyumba zao, hawaambiwi. Watu hawatupi raha majumbani tukastarehe, hawaambiwi. Takbir, takbir! Haya ndugu zangu, turudi kwenye mstari. Namalizia sasa. Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Mufti na wahadhiri, namalizia kwa kuwashukuru na kuwapongeza tena Ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar kwa kuandaa kongamano hili na wale wote waliochangia jambo hili kwa namna moja ama nyingine. Aidha, niwashukuru walimu wetu, wahadhiri wetu kwa nasaha zinazotupa dira kwa mustakabali mwema wa taifa letu. Na mimi nasema tena, leo sisi tumejipanga vibaya, tumechagua siku, si siku mbaya, siku nzuri, lakini hatukujua jinsi ya kuchagua sisi ofisini kwetu. Tungeipata kama kesho Jumamosi, nadhani wahadhiri wangejimwaga sana, tungepata mengi sana. Tungepata mengi sana. Kwa hiyo niombe ofisi ya Mufti haya mambo yaendelee.
Kama mtatupa nafasi nyingine mje mtupe kwa upana sasa, basi hata mimi niko tayari kuchangia gharama ya hilo kongamano jingine, tuje tuyapate kwa upana zaidi. Kwa hiyo nawashukuru sana wahadhiri wetu kwa nasaha hizo nzuri mlizotupa. Mwisho kabisa, tunaomba Mwenyezi Mungu mtukufu atujalie mwaka mwema wa 1446 Hijria, tuongezewe utulivu na amani na turuzukiwe vyenye kheri na baraka tele katika taifa letu. Allahumma amin.